Makang'a, mloko mmoja, Kev Master. Niambie, goli la leo lilikuwa goli la Kev pia, umefunga na umeassist. Ilikuwa nafasi, ilikuwa mechi nzuri kwako. Unaizungumziaje hii?
Ni kweli, yani tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Yeah. Kikubwa tu hapa ni kufuata maelekezo ya mwalimu ndio imefikisha hadi leo tumefanikiwa katika hii mechi.
Tumezungumza na Mwalimu Thierry, ametuambia ukiachana na kile kipaji chako ama skills binafsi, ni nafasi ambazo anakuachia pia uweze kukevu. Inakuwaje una kevu sana kwa maana kupiga mipira ya ndizi, na umefanya hivyo ukiwa ukicheza na Simba na leo na Azam FC? Unajifunza wapi haya?
Ni mazoezini. Mwalimu anatoa mazoezi, kuna aina nyingi ya kupiga, unaweza ukapiga au ukakevu. Kwa yani unategemea ukikevu au kupiga, yeye anapokea, wala akatari mtu kufanya kitu ambacho anastahili kufanya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nielezee wakati unafunga ile goli na golikipa wa Azam Ali Ahmada, kipa ambaye amecheza ligi ya Ufaransa, tunapewa hivyo CV yake. Ulikuwa katika wakati gani unamtazama golikipa na unashoot?
Kweli kila kitu ni timing. Yaani jinsi unavyochukua mpira na kuangalia kipa hajakaa goli vizuri bana arudi nyuma. Kwa hiyo unafanikiwa kufanya kitu kama kile, hawezi kurudi. Kwa hiyo ndio hivyo.
George, mechi za Simba, Yanga, Azam unaonekana una shine sana. Kuna siri gani hapa? Ni kwa sababu unataka kuonekana na ndio maana mechi zingine unacheza kawaida ama?
Amna, ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu na mazoezi hivyo.
Nikushukuru George.
Asante sana.
Sema, umecheza dhidi ya waajiri yako wa zamani Azam FC, pengine performance ya leo watu wakadhani umekamia mechi, umeshinda.
Kwema.
Niambie ulikuwa wakati gani kwako uwanjani?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Tumekaa wachezaji kama wachezaji, tumejipa mikakati yetu kwa ajili ya hii mechi. Sio mechi ya kwanza mimi nadhani Azam kufungwa hapa, hata mwaka uliopita pia tuliwafunga goli 2-1 hivi hivi. Kwa hiyo sio ugeni kwetu tukiwa hapa.
Mwalimu amesema zilikuwepo nafasi nyingi, spaces nyingi sana. Mwalimu Thierry hapa ametuambia na zile ambazo ndo mmekwenda kuzitumia. Partnership yako katikati pale na kina Majogoro imekuwa superb kweli kweli. Niambie ulikuwa una urahisi kiasi gani kupush kwenye spaces za Azam?
Kila mechi mwalimu anakuja na approach mpya. Na kila mechi mchezaji anapewa majukumu mapya na mwalimu. Kwa hiyo nimefuata majukumu ambayo mwalimu wangu amenipa, ndio vile tumepata matunda kama tulivyopata kipindi cha kwanza.
Umepanda mpaka nafasi ya tatu sasa hivi, pointi 13 na michezo yenu ikiwa 7-8 hivi. Niambie unaongea nini na mashabiki wa KMC? Ndo gari limewaka hivyo?
Waje kila siku tunataka tuzidishe ubora, kwa sababu huwezi kuwa bora kama hujazifunga timu kubwa. Tunazungumzia Simba, tunazungumzia Yanga, tunazungumzia Azam. Azam pia timu bora, timu kubwa. Kwa hiyo huwezi kuwa bora kama hujazifunga vile vilabu vitatu vya juu. Inabidi uwe bora, uwafunge wale. Yes.
Asante.
Sasa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.